Yesu kwa furaha kabisa. Amen, amen. Unaweza kukaa pale, alafu unakuwa tayari kusikia na kupokea kile ambacho Mungu anataka ukipokee. Nataka kuzungumza kukua na kuongezeka nguvu za kiroho. Nahitaji kukua na kuongezeka nguvu za kiroho. Wiki iliyopita nilizungumza sana kwamba kanisa lina upungufu mkubwa, nguvu za Mungu. Simaanishi hapa, lakini kanisa la Yesu Kristo duniani ukijumuisha na katika nchi yetu, lakini pia tukijumlisha mahali petu, nguvu tulizonazo hazitoshi kuhimili mapambano tunayokabiliana nayo shetani. Hiyo ujue, na ndio matokeo yanayodhihirisha kwamba kuna mambo mengi ambayo tulipaswa kuyafanya hayafanyiki, na kama yanafanyika ni katika kiwango kidogo duni kisichompa sifa Mungu na kisichodhihirisha nguvu za Mungu katika maisha yetu. Kwa kila mmoja wetu anahitaji kuongezeka nguvu katika roho yake, nguvu za kiroho, ili kuwa na uwezo wa kumwisha Mungu na kumtumikia Mungu kikamilifu. Hebu tutazame mstari hii ya mwanzo na ufunguzi katika kitabu cha Zaburi ya 100, Zaburi ya 105. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 105 mstari wa 4. Maandiko ni andiko ambalo mara nyingi tunalisoma, lakini kulisoma si hoja. Jambo la msingi, unalichukuliaje hatua neno hilo? Hicho ndio cha msingi. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Umtake Mungu na nguvu zake. Anasema utafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Huu ni mwito, ni agizo la Mungu kwa mtu aliyokoka. Mtake Mungu na nguvu zake. Neno lile taka ni neno la sharti, shuti. Yaani umwendee Mungu kwa nguvu za kutaka, za haja kamilifu, haja yenye nguvu. Alipengine nasema leteni hoja zenye nguvu, hoja zenye nguvu, hoja zenye maana, hoja za msingi. Unapomwendea Mungu, umwendee ukijua unataka nini kwa Mungu na unatazamia kwamba Mungu ana uwezo wa kuifanya na atakifanya, na wewe utarudi ukisha kuwa umekipokea hicho. Sasa anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtake Mungu pamoja na nguvu zake. Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Kuwepo kwake kunadhihirisha nguvu zake. Kazi zake zinaonyesha uwezo wake, kuonyesha kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Utawala wake unadhihirisha, na yale anayotufanyia yanaonyesha kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu, sio Mungu dhaifu. Na sasa kama Mungu mwenye nguvu, basi anazalisha watu wenye nguvu, au anaumba watu wenye nguvu, kwa sababu yeye mwenyewe ana nguvu. Katika Mithali hapo mbele yako 24, mwandishi mwenye hekima huyu anasema, mstari wa 10 anasema hivi: ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya tabu, ujue nguvu zako ni chache. Ndio maana unazimia, ndio maana unashindwa, ndio maana hutendi ufanye, kwa sababu nguvu zako ni chache. Ndio maana nasema ukizimia siku ya tabu, Nguvu zako ni chache. Ukiona tu wakati wa tabu unazimia moyo, unashindwa, unakata tamaa, unanung'unika, unashindwa kutenda. Moyo, roho iradhi, lakini nini? Mwili ni ngapi? Dhaifu. Sasa ndio maana nazungumza sasa katika Zaburi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati wa tabu, ziko nyakati za shida za kutokea katika ulimwengu huu. Ulimwengu tunaoishi umejaa tabu nyingi, shida mbali mbali, changamoto. Leo mnatumia lugha changamoto nyingi, changamoto zina changamoto ni nini? Ni nyingi katika ulimwengu tunaoishi. Sio ulimwengu salama, sio mahali ambapo panafurahisha wakati wote. Kuna mabadiliko ya kila siku, kila mara, mengine ya kuhuzunisha, mengine ya kuumiza, ya kukatisha tamaa. Sasa huyu Mungu aliyetuita anasema tumtake yeye na nguvu zake, kwa sababu kama tunazimia wakati wa taabu, maanake nguvu zetu ni chache, haziwezi kumudu mapambano. Kama tutazuiwa kufanya mapenzi ya Mungu, maanake nguvu zetu ni chache. Kama utazuiwa, utashindwa kuomba ipasavyo, maanake nguvu zako ni chache. Kama utashindwa kusoma neno la Mungu, maanake nguvu zako ni chache. Kama utashindwa kuambia wengine habari za Yesu, maanake nguvu zako ni chache. Kama utashindwa kushinda majaribu, maanake nguvu zako ni chache. Kama utashindwa kuwa mwaminifu, nguvu zako ni chache. Tuko pamoja? Sasa ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Sasa Bwana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, kwa sababu kanisa la Yesu Kristo ni kanisa lenye nguvu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 ukianzia mstari wa 17 na kuendelea, Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya mashetani, milango ya kuzimu, majeshi ya pepo wabaya yakiongozwa na shetani. Sasa Yesu anasema kanisa lake lina nguvu aliyokuja kulianzisha, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Upinzani wa shetani hauwezi kumshinda aliyeokoka kweli, kumpokea Yesu Kristo na kujaa Roho Mtakatifu, na ambaye anakusanya nguvu na kujilimbikizia nguvu, haziwezi kumshinda. Changamoto za dunia ambazo sema haziwezi kumshinda huyo Mkristo. Kama anashindwa ni kwa sababu nguvu zake ni chache, na kama ni chache ni kwa sababu hazitafuti, hamtaki mwenye nguvu, hashughuliki na mwenye nguvu. Ukikuta ni dhaifu, ni wewe umeamua, maana Mungu amejaa nguvu, ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amejaa kwa ajili ya kugawa, amesheheni. Kwa ni jukumu la mwamini kama wewe na mimi kumwendea, kumwambia nataka hizo nguvu, nataka hizo nguvu Mungu, na Mungu yuko tayari kuziachilia, kwa sababu ndio amealika kwamba mtake. Tuko pamoja. Shida kubwa, watu ni wepesi kusikia, lakini si wepesi kushika na kutenda. Ndio tatizo kubwa la wengi. Si kwamba hawajasikia, si kwamba hayajasemwa, Si kwamba hajahubiriwa, wamehubiriwa sana, lakini kwa nini sasa ni dhaifu? Hawashiki, hawayachukui, hawayafanyii kazi. Kwa lazima watendea kwa dhaifu, watendea kuonyesha kana kwamba hawajawahi kusikia hata siku moja. Akija mtu ambaye ni mgeni kutoka mbali, akikuta wadhaifu, atafikiri hawajasikia, hawajafundishwa. Wangefundishwa wangekuwa na nguvu. Kumbe wamefundishwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesoma sana, wanalala na Biblia, wanashinda nayo miaka mingi, lakini bado ni dhaifu. Hii ndio ajabu. Wakati wana kitabu kinachozalisha nguvu. Haleluya! Lazima ujiulize, nina nguvu kiasi gani za kiroho kumshinda shetani, kupambana na majaribu, kustahimili majaribu, kuwa na uwezo wa kuvumilia. Je, nikishindwa chakula siku mbili tatu, naweza kuendelea na wokovu vizuri? Au najaa manung'uniko na kukata tamaa kwamba kama wokovu ndio huu, jamani? Kwa sababu lazima inaweza kutokea. Na ndio maana kwanza lazima ujue kwamba wokovu nilio nao ni wa namna gani na naishi katika ulimwengu wa namna gani. Ni ujue na hivi kwamba kuna maamuzi ya busara jinsi ya kuweka mtindo wa maisha madhubuti. Unaazimia kuishi vipi? Hebu soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 14. Uone neno la Mungu linavyosema katika maisha haya. Na haya lazima uyajue, usijifanye uyajui au hayapo, utakuwa unajidanganya. Mstari wa 21, japo kwa nataka kuzungumza mstari wa 22. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 21 mpaka 22. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi au kupata waliokoka wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia. 22, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya au kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waonya wakae katika ile imani, washikilie imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki ngapi? Tunasikilizana hapo? Hiyo lazima ujue. Imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi, sio chache. Hiyo lazima ujue ili ujipange, kwa sababu unajua kwamba kwenda mbinguni mambo ya dhiki ni kitu cha kawaida. Ndio mwendo na safari yetu, imetupasa, inatulazimu. Kwa nini tunaishi katika ulimwengu huu? Sasa tuangalie katika Luka, baada ya kuokoka, kuokolewa ni wajibu wa kila aliyokolewa kuanza kukua, kuongezeka nguvu za Mungu, kukua kiroho, kuongezeka nguvu ni wajibu. Nimesoma maandiko machache, ni wajibu. Katika Luka 2:52 tunasoma habari za maisha ya Bwana wetu Yesu alipokuwepo hapo ulimwenguni. Maandiko haya nimeyasoma mara kwa mara, lakini ina maana kabisa yakae katika mioyo ya watu wasiyasahau, ili waanze kuyaishi au wayaishi. Anasema mstari wa 52 Luka 2, na Yesu akazidi kuendelea katika hekima Na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Manake alishinda upinzani wa kuto kumpendeza Mungu. Aliendelea, hakuzuiwa, hakusimama. Aliendelea katika kimo, hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Wanadamu walikuwa wanabarikiwa naye, wanatiwa moyo naye, wanajifunza kitu kwake, wanashangaa maisha yake ya ajabu yenye mfano yanayovutia na kubariki mioyo ya watu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Huyu ndio kiongozi wetu alipokuwepo hapa duniani. Aliweza kuishi maisha ya ushindi kwa sababu tumeitwa kwa kusudi la Mungu, tumeokolewa kwa ajili ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu, kwa mipango ya Mungu. Tupo kwa ajili yake. Tumpendezeshe, tufanye ayatakayo. Ana mipango na sisi tuitimize. Tumnufaishe yeye, tumfaidie yeye, aone afaidike yeye, afurahie maisha yetu yanapompa manufaa katika maisha yetu yote, maeneo yetu yote, utendaji, mwenendo, matendo, usemi, kwa faida yake tumuinue, tumpendezeshe na ulimwengu upendezeshwe. Kwa tuko kwa ajili yake. Kwa ina maana kwamba maisha yetu ni yake. Sasa Yesu akijua hivyo, akiwa amevaa ubinadamu, aliweza kuendelea hatua kwa hatua akimpendeza Mungu na wanadamu. Huu ni mfano kwetu. Yesu aliishi maisha ya mfano akituonyesha tuishi hivyo. Anasema, njoni kwangu mjifunze kwangu. Njoni kwangu mjifunze kwangu. Kwa tuna kazi ya kujifunza kwa Yesu, kufuata maisha aliyoishi, mwenendo alioenenda, matendo aliyotenda, alivyompendezesha Mungu. Ndio mwito wetu baada ya kuokoka, kumpendezesha Mungu. Na ndio maana inahitaji nguvu za kiroho. Kumpendezesha Mungu si mchezo, kwa sababu yuko mpinzani, tutaona. Lakini hapo Luka hiyo 1:80 tunasoma habari za Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa mtangulizi kwa Yesu, mstari wa 80, Luka 1. Anasema yule mtoto akakua, akafanyaje? Akaongezeka nguvu. Wapi? Akaongezeka nguvu. Huyu ni Yohana sasa, tofauti na Yesu. Yohana tumesema ni kama sisi kabisa. Anasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ile, hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Alikuwa anakuwa, alafu anaongezeka nguvu rohoni, anakuwa kimwili, mwili unaongezeka, unaonekana unakuwa, lakini nguvu za kimungu ziliongezeka ndani yake, kuonyesha kwamba inawezekana kukua nguvu za Mungu rohoni. Inategemea jinsi ambavyo umeweka maamuzi na utambuzi kwamba uko kwa ajili ya Mungu, unapaswa vipi kwake. Hilo ni jambo la muhimu kwa Mkristo, kwamba sijaokoka ili nikae tu kanisani niishi tu, nimeitwa kwa ajili ya faida ya Mungu, niwe faida kwa Mungu, Mungu afaidike, anufaike. Amenipa wokovu, niliumbwa kwa ajili yake, ni chombo chake. Sasa huyu akaongezeka nguvu rohoni. Sasa alipoongezeka nguvu rohoni, utaona ukisoma katika Luka au Mathayo 3, utaona jinsi alivyotokea kwa Alitokea na nguvu za rohoni za kutisha, alitikisa kizazi chake. Tunataka Wakristo ambao wanatikisa kizazi chao, wanatikisa maeneo wanaoishi, wanamdhihirisha Mungu kikamilifu katika maeneo yao yote ya maisha ya kila siku. Hiyo ndio kazi kubwa, ndio mahali pa kuweka umakini, kuweka umakini. Vita vya kiroho na samani. Utasoma Waefeso 4:11 mpaka 15, lakini niite vita vya kiroho hatua ya kwanza. Tunaokolewa na kuendelea kuishi katika ulimwengu ulioharibika au unaotawaliwa na shetani. Ulimwengu huu tunaoishi unatawaliwa na shetani. Ukubali usikubali, shetani anatawala ulimwengu huu. Ndiye bwana mkubwa wa ulimwengu huu. Tena amejipanga sawa sawa kuhakikisha kwamba ananufaika katika ulimwengu huu kwa namna zozote. Hiyo ujue. Tuko pamoja? Tunaishi katika ulimwengu wa nani? Unatawaliwa na shetani, kinyume na Mungu. Kwa shetani anaishi hapa duniani kinyume na Mungu 100 kwa 100 jumlisha. Wazungu wanasema plus. Amekusudia kusimama kinyume na Mungu kwa gharama yoyote na kuhakikisha kwamba anavuruga mpango wa Mungu kikamilifu. Naona kwa hana mchezo, apotezi dakika hata moja, hazembei, amejipanga sawa sawa. Hiyo lazima ujue. Yohana wa kwanza 5, waraka wa kwanza Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 19. Anasema mstari wa 19 waraka wa kwanza wa Yohana 5, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Tunafahamu sisi tuliokoka, tunafahamu sisi ni wa Mungu, ni mali ya Mungu. Tunafahamu hiyo. Tuko pamoja? Na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote hukaa ndani ya mwovu. Sisi tunajua tu wa Mungu kweli, lakini dunia tunayokaa inakaa katika yule mwovu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Niwaambia kwamba nitazungumza sana juu ya nguvu za Mungu mfululizo sana, kwa sababu Mungu analia. Wakristo wengi ni dhaifu, anasema. Sasa kwa namna hiyo hawezi kuzalisha chochote cha faida kwao, kwa sababu hawana mzigo na maisha yao na kujua nini nilichowaitia. Na hivyo ndio maana watasumbuliwa na kusumbuka mpaka watakapoamka. Sasa neno la Mungu linapokuja lina kusudi kwamba sasa kama ulikuwa unalala uzinduke, kama ulikuwa unajidanganya kwamba una uwezo, ujue una uwezo. Tunataka udhihirishe uwezo wako kwa matendo ya kimungu makamilifu. Una uwezo gani katika Mungu? Tuko pamoja? Sio umekaa kiasi gani kanisani, sio unajuaje Mungu. Wanasoma habari za Mungu watu mpaka wanakuwa maprofesa, hiyo haijalishi. Tuko pamoja? Cha msingi, una uwezo gani juu ya Mungu? Unaweza kumsaidiaje mwingine juu ya Mungu? Unawezaje kumtegemeza mwingine juu ya Mungu? Unawezaje kumwongoza mwingine juu ya Mungu? Unawezaje kushinda vita juu ya Mungu? Unawezaje kudhihirisha utukufu wa Mungu maishani mwako? Unadhihirisha nini mbele ya ulimwengu mpaka ulimwengu unashtuka kwamba wewe ni mtu wa kipekee? Bwana Yesu asifiwe. Sio kukaa muda mwingi kanisani, wala sio kushika sana maandiko kichwani.
Ni kama vile sasa, sio kwa sababu unahubirije kama ninavyohubiri mimi. Mimi Mungu anachotazama, nina uwezo gani kukabiliana na shetani na namdhihirishaje shetani katika maisha yangu toka rohoni, na mshindaje shetani, na stahimilije misukosuko, na pambanaje kumnyang'anya shetani mateka, na tegemezaje wengine kiroho. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wa kuamka kwa Mkristo. Mungu alisema siku za mwisho atamimina Roho wake. Maana yake uamsho uonekane katika maisha ya Mkristo. Uamsho. Sio Mkristo anaendelea kulialia kila siku, kusikitika sikitika kila siku, kulalamika kila siku, kushindwa shindwa. Nataka yeye kushinda ulimwengu. Tuko pamoja? Kwa anasema dunia inakaa katika nani? Mwovu. 2, sura hiyo hiyo, kitabu hicho hicho cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Mstari wa 15 Biblia inasema musipende dunia. Musipende nini? Dunia, wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Hata mtu akisema nampenda sana Mungu, lakini kama anaipenda dunia, anapenda mambo ya dunia, huyo ni mwongo. Anasema tu kinywani, lakini kumpenda Mungu ndani yake hakuna. Maana moyo wako umejaa dunia, mawazo ya dunia, tamaa za dunia, mitindo ya dunia ndio inambabaisha, mwenendo wa dunia, fikra za dunia, ndio zimejaa, zinambabaisha. Anayumbishwa na dunia, hajawa stable. Dunia ikipeleka huko naenda, kirudi huko naenda, kenda mbele yumo, huko yumo. Kwa hana haonyeshi mwelekeo, msimamo ni nini, hata kumwonyesha mtu kwamba tunaenda hivi, dunia inayumba. Maandiko yanasema dunia inayumba yumba kama mlevi. Akitembea mlevi barabarani, ataenda kupepesuka tena mpaka kule, mara atageuka tena, barabara yote inakuwa ya kwake. Sasa dunia inalewa lewa kama mlevi, inayumba yumba, haijawa stable, haina stability kwa sababu imelemewa na mzigo wa dhambi, haina ile nguvu ya kuweza kusimama na kutoa mwelekeo, inabadilika badilika. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni yeye jana, leo na hata milele, habadiliki badiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima wafuasi wake wasibadilike badilike, kwa sababu Bwana kiongozi wao habadiliki badiliki, hayumbi yumbi, amesimama sawa sawa, anaonyesha mwelekeo, twende huku huko. Sasa dunia hii anasema msipende. Kama unaipenda dunia, manake muundo wa dunia wote, niliwaambia siku moja kwamba muundo wa dunia wote ulishaharibiwa na shetani, ni mbovu, haufai. Ndio maana nasema sisi tu wa Mungu, lakini tu katika dunia iliyoharibika. Tuishije sasa katika dunia iliyoharibika? Lazima uonyeshe, umdhihirishe, kwa sababu Kristo aliishi katika ulimwengu ulioharibika, lakini alionyesha mfano, alimtukuza Mungu katika dunia iliyoharibika. Hakushindwa kumwonyesha Yesu ni Bwana katika ulimwengu ulioshindwa. Sasa dunia hii imekaa katika mwovu. Haya, Wakorintho wa pili, nataka kuonyesha dunia tuna vita ya kiroho. Tumeokolewa, lakini tunaendelea kuishi katika ulimwengu ule ule ulioharibika. Hatujua na Mungu ni ajabu, Yesu hakutuondoa. Ungefikiri kwamba sasa kwa nini asingekuwa anamwokoa mtu alafu anamuondoa?
Anataka tushiriki katika kazi ya ukombozi. Anatumia sisi kama vyombo. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema, anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa wapi? Amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Mungu wa dunia hii. Shetani anajulikana Mungu wa dunia, mwenye dunia. Sasa unakaa katika dunia ya shetani, na ndio maana dunia hii maandiko yanasema imewekwa. Unaweza kujiuliza kwa nini sasa bado inaendelea? Imewekwa akiba kwa moto, ije ichomwe na kuunguzwa, alafu ifunuliwe, itokee mbingu mpya na dunia mpya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa tunapokuwa kiroho, tunakuwa katika ufahamu, tunakuwa katika ufunuo pia, kujua yanipasayo. Hatui kama picha, tunakuwa na uwezo wa kushiriki kazi ya ukombozi pamoja na Kristo kwa maisha yetu, kwa matendo yetu, kwa mwenendo wetu na kwa kila kitu. Wakati wote kama vile shetani amesimama kinyume na Mungu, sisi tumesimama kinyume na shetani. Mkristo wa kweli anayekuwa kiroho ataonekana akisimama kinyume na shetani 100 kwa 100 plus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na shetani, kufa na kupona. Hata lile ambalo linadhaniwa ni zuri, hakuna zuri kwa shetani. Shetani mara nyingi anasema hujionyesha kwa watu kama malaika wa nuru, yani kama mjumbe wa Mungu aliyeleta mema. Sasa mtu anayekuwa kiroho hutambua kwamba huyu hapa ni shetani, amejitokeza kama malaika wa nuru. Sasa nguvu inayotenda kazi ndani yake inampasha habari, hawezi kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kukua. Haya, hapo tunamtazama shetani kama mungu wa dunia hii. Vita hivi ni vita vya kudumu, ni vita vya kudumu mpaka kuja kwake Yesu, mpaka kuondoka duniani. Ujue Mkristo kwamba vita na shetani, mapambano ya maovu, upinzani wa kupingana shetani na sisi, ni vita vya daima mpaka kuingia mbinguni. Havitaisha kesho wala kesho kutwa wala mwaka ujao. Na ndio maana lazima ujipange sawa sawa. Usijipange kama mtu anayepigana vita siku mbili tatu. Ni vita vya daima. Kwa sababu shetani amekusudia kupambana mpaka mwisho. Kwa ni vita vya daima, tuko pamoja. Ndio maana sasa lazima ujiweke sawa sawa. Timotheo wa pili 4. Timotheo wa pili 4. 4 mstari wa 7 na wa 8. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hapa Paul alikuwa anaenda kufa, imefika wakati wa kuondoka duniani. Anasema baada ya hayo nimewekwa taji ya haki ambayo Bwana mhudumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Waliopenda kufunuliwa kwake. Wakati wa kufunuliwa kwake Yesu ni wakati wa mwisho.
Ndio tunasema kufunuliwa, maana yake Yesu kutokea dhahiri, kutokea wazi. Sasa hivi hatumuoni Yesu kwa wazi. Sasa wanapenda wale kufunuliwa kwake, wanangoja siku ya kufunuliwa kwake, wamesimama mpaka kufunuliwa kwake, hawaishi njiani mpaka waone mwisho wake, kwa sababu mwisho kuna kufunuliwa kwa Yesu Kristo, kuwa wazi, kuishi naye, kutembea naye, kugusana mikono. Sasa hivi tunagusana kwa imani tu, tunataka kumwona huyu Yesu anatembea huyo. Ufunuo kwako wa wazi. Anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwisho wa vita vyako wewe kama mtu binafsi katika kanisa la Yesu Kristo ni aidha wakati utakapolala mauti, Mungu amesema sasa mwanangu njoo nyumbani, kufa, au mpaka Yesu atakapopiga kwa tarumbeta alafu unyakuliwe kwenda mbinguni. Hapo ndio mwisho wa vita. Lakini kama uko hai hapa ni mapambano. Kwa jipange kuwa kiroho. Tuendelee. Kusudi la shetani ni kuangamiza ulimwengu, kama nilivyosema pale, kuangamiza ulimwengu, kufutilia mbali. Ndio maana hata unaweza kuona hata pia dunia inavyofanya mambo. Nimezungumza hata wakati mwingine kwamba unajua kwamba dunia sasa hivi inaongeza uadui kwa wanadamu wao kwa wenyewe, wao kwa wao. Sasa hivi kuna nguvu inazidi kukua katika mioyo ya watu ya kumalizana, kuangamizana. Atoke mmoja ambaye amemaliza wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Unanisikiliza kweli? Wangapi wananisikiliza? Sio kama umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikilize. Hiyo ni mbinu mojawapo ya shetani, usinzie kanisani kama hujui. Hiyo pia ni maarifa ya kujua kukua, uweze kujua kwa nini usingizi kanisani nini. Kwa nini? Sio kwamba nimetekwa. Lazima nijiulize. Si ndio? Niwaulize siku moja kwamba wewe unashangaa kila ukija kanisani ikifika wakati wa mahubiri ni usingizi. Ni usingizi. Kila ukianza tu mahubiri ni usingizi. Kila ukianza mahubiri ni usingizi. Huwezi kuuliza. Kwani nimekuja kulala kanisani mimi? Huwezi kumuuliza shetani. Muulize shetani, wewe shetani. Au jiulize nafsi yako. Hivi mimi kila siku nikusinzia? Nimekuja kusinzia? Basi unabeba godoro na mto unashuka. Tutakwambia kaa kule nyuma lala kidogo. Kama itawezekana huko. Lakini ukiwa kanisani ukikuta kitu kisicho kawaida lazima usikikubali. Maandiko yanasema mpingeni shetani. Sio uendekeze shetani. Pinge shetani. Weka maazimio. Weka maamuzi. Kwa nini hiki kitu kinanisumbua mimi? Why? Utalala mpaka unaenda nyumbani. Hapo ukikuuliza umesikia nini? Haielewi, yani nimeteseka na usingizi. Yaani usingizi umekuwa bwana. Hizo ni mbinu za shetani. Sema mbinu za shetani. Lazima uzishinde. Tuko pamoja? Lazima ushinde. Kazi ya shetani kuangamiza, Yohana 10. Na akitaka kuangamiza atatumia mbinu nyingi na hila nyingi. Maandiko yanasema sisi hatukosi kuzijua fikra za shetani. Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Aibe, achinje, aharibu, ndio kusudi la mwizi shetani.
Lakini Yesu anasemaje? Mimi kuja muwe na uzima kisha na tele. Kwa kusudi la shetani kuchinja, kuangamiza, kuharibu kila uumbaji na mpango wa Mungu, ndio kusudi la shetani. Hilo lazima ujue. Tuko pamoja? Petro wa kwanza 5 katika mstari wa 8 anasema mwe na kiasi na kukesha. Yaani katika kukesha mjitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Unasikia hiyo? Anazunguka zunguka. Ukiwa kanisani anazunguka zunguka. Usio kama wao wanasema shetani hawezi kuja kanisani, anajihudhurisha. Ndio ujue kabisa. Anafanyaje? Anajihudhurisha. Shetani ana uwezo wa kwenda kushtaki mbele za Mungu. Anasema washtaki watakatifu usiku na mchana mbele ya nani? Alafu utasema asiingie hapa kanisani kama ana uwezo wa kufika mbele za Mungu akakushtaki. Usijidanganye. Ni kupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifanye kupinga. Sema huzunguka zunguka anatafuta ameze mtu. Ameze. Huzunguka. Sasa kikuta mtu amezubaa na meza, anaweza kufunika hata usingizi, kufunika blanketi na upepo mzuri kama panya. Panya akitaka kula kidole chako atatumia mbinu za hali ya juu. Mdudu mdogo, lakini ataondoka na nyama zako za kwenye kidole. Umelala na koroma, atakuja ataanza kuuma, unashtuka kidogo, atapuliza. Ana kaupepo kazuri, utaongeza tena takwangua tena nyama, tashtuka. Unakuja kuamka asubuhi, alipokula zile nyama zako hakuna habari, nakuta tu kidole kimeshakwenda. Ndivyo shetani alivyo. Ndio maana lazima nasema muwe wajanja kama nyoka, lakini wapole kama ua. Sasa huwezi kuwa mjanja mpaka una nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ndio ujanja wetu, ndio akili zetu, nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kuangamiza. Sasa hitaji la nguvu. Kwa maana hiyo tuliyoitazama kazi ya shetani ndio sababu ya uhitaji wa nguvu za Mungu kwa watu wa Mungu. Tumeona shetani, mungu wa dunia hii, tunakaa katika mwovu, kusudi lake ni kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Hiyo ujue, kwa matokeo yoyote tunakutana nao nyumbani, popote, kazini, mabaya, ni kazi ya shetani. Uharibifu wowote, shida zozote unazokutana nao ni shughuli ya Ibilisi kukuangamiza kwa eneo lolote. Ndio maana sasa nasema ili kufaulu kumdhibiti, lazima ujae nguvu na ukue katika nguvu za Mungu, ukue maarifa. Pia unaweza kuwa mtu na nguvu za Mungu, lakini hujui kuzitumia. Unahitaji maarifa. Ni sasa mtu anaweza kuwa na silaha lakini asijue kuitumia, lakini ana silaha kubwa mno la kuangamiza, lakini hajui kulitumia, atapigwa tu mbele ya silaha yake. Inahitaji maarifa, ufahamu, uwezo, jinsi gani kutumia hizo silaha. Ndio maana wakati mwingine mtu atakupiga na silaha ya kawaida kabisa, lakini na maarifa anayo jinsi ya mbinu za kivita, anajua kufikiri, kuamua.
Ndio maana unaweza kushangaa mtu mwingine ameokoka juzi, lakini anaweza kufanya maajabu katikati ya watu wa Mungu wa siku nyingi. Kwa nini? Maarifa yake yanapokuwa kufuata na kiu na shauku yake ya kumjua Mungu wake, wanakwenda sishangaa napita kama mtu aliyekuwa nyuma, wametangulia watu mbio mbele, anapita mmoja baada ya mwingine, anakwenda. Kwa nini? Yuko serious sana mchezo na Mungu. Wakati wengine wanafanya mzaha na Mungu, yeye hana mzaha. Wakati wengine wanalala, yeye halali. Anajua faida ya kuwa na Mungu na hasara ya kutokuwa na Mungu, anajua. Na anajua kile ambacho Mungu amempangia iwapo atashika hayo, imekaa moyoni mwake, na hiyo anaitafuta itokee, lazima itokee, lazima itokee. Kwa ataifuatilia, ataishughulikia na itaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alisema makahaba wanaotangulia katika ufalme wa Mungu, wale mliowasema, mliowadharau, wanakuja wakiamua kuokoka, wakiokoka, wanakuja kasi, wanapita mmoja baada ya mwingine. Mwingine anabaki tu, mimi namjua Mungu sana, mimi ndi mtu wa Biblia tunajua kabisa, ninayo tena Biblia 10 za aina mbalimbali, za Kiswahili cha kisasa, za Kiingereza cha namna hii, za lugha ya Kiyunani na kadhalika. Lakini hoi bini tabani, hafanyi chochote, hazalishi chochote katika ufalme wa Mungu. Mungu anahitaji matunda ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazaa nini katika wokovu? Tunatenda nini katika wokovu? Kwa ndio maana tunahitaji hitaji, kuna hitaji la nguvu za Mungu. Katika Zakaria 4:6 anasema si kwa nguvu wala si kwa uwezo, lakini kwa Roho yangu. Na ndio maana Mungu akijua ulimwengu ulivyo na ulivyoshonana maovu na ulivyolindikizana maovu na ngome za maovu ziokaa, akasema lazima wavikwe uwezo wa kutoka juu. Ndio wanasema si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako za ugali, si za nguvu za uwezo fulani, ufahamu fulani, elimu fulani, sijui una uwezo gani kipesa, sijui una uwezo gani na nini. Hiyo haiwezi kumbabaisha shetani, haiwezi kumwambia, haiwezi kumzuia ibilisi, wala haiwezi kukutoa hatua moja kukupeleka nyingine, lakini kwa Roho ya Bwana Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Roho wa Bwana Mungu wa majeshi, Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuleta mabadiliko maishani mwako. Ndio maana Roho Mtakatifu tunasema tena na tena, tena na tena. Ndio maana tunapofika kumwomba Mungu juu ya chochote, tunageuka tunakuwa watoto wachanga. Ukitaka kuyapata mambo ya Mungu, wakati wa kumwendea Mungu, nenda kama mtoto, tena mchanga, alafu asiyeshiba. Lakini kama unataka uende mbele za Mungu kama mheshimiwa, kama mkubwa, kama bwana mkubwa, kama baba fulani, kama sijui msomi fulani, sijui kama mjinga fulani, sijui kama tajiri fulani, huwezi kuyapata ya Mungu. Mambo ya Mungu ni ya uvunguni, lazima uiname, ushuke, ujikunje, uwe kama mtoto. Yesu alizungumza neno hili, lakini wachache ambao wanataka kulifikiri. Alisema msipoongoka kuwa kama vitoto hamwezi kuingia ufalme wa Mungu, hamwezi kupata. Ili upate ufalme wa Mungu lazima ukubali kuwa kama mtoto. Kwa nini anazungumza mtoto? Mtoto sio mbishi. Mtoto kila siku anataka kujifunza, hawezi kusema najua, unachosema najua.
Nasikiliza, twende twende, mtii. Mtoto hutegemea, ndani ana hali ya kutegemea 100 kwa 100 kwa yule mkubwa wake. Sasa Yesu anasema kwa mtoto, manake akili zetu zote zitegemee kwa Mungu. Usiweko na chembe ya kusema kwamba naweza mimi kama mimi. Kama ni kuweza, naweza katika Kristo Yesu. Lakini kama mimi siwezi hata chembe. Ndio maana najibwaga kwake 100 kwa 100 kama asiye na kitu, asiye na nguvu, ili Mungu atimilike, afanye apendavyo katika maisha yangu. Aangalie nilipopungua, ajaze atakavyo bila kizuizi, tena ajaze kwa furaha. Maana Mungu anataka uende kwake kama mwenye mahitaji kweli kweli. Tuko pamoja, tuko pamoja, kuongoka kama mtoto. Mtakeni Bwana Mungu zenu. Luka 16. Luka 16. Luka 16, 16, 16, 16. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo, tangu wakati wa Yohana manake, habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Torati na manabii vilikuwepo tangu Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka Yohana. Na kutoka hapo imeanza kuhubiriwa Injili, na ile Injili inavuta watu, watu wanaikimbilia kwa kuforce, kwa nguvu, wanaingia kwa kasi, kwa nguvu. Kwa nini sasa hivi mambo yamewekwa wazi? Utajiri wa Kristo umefunuliwa. Kama mtu anasema fedha zilikuwa zimefichwa zamani, sasa zimemwagwa uwanjani, kwa majitu yanakimbilia na yanazoa. Kama una nguvu inakukanyaga au inakukumba, unaangukia kule. Unaona sasa Yesu anaposema kwa kuna nguvu za kiroho za kuteka zinaenda. Mtu mwenye nguvu anatambua vitu vya maana vya muhimu, hafanyi mchezo. Wokovu ni wa thamani, wa maana. Unamtoa mtu mahali pachafu, unamtoa mtu kutoka mikucha ya shetani, unamtoa mtu kutoka mauti ya jehanamu, alafu unampandisha mtu kumweka kwenye kilele cha utukufu cha sifa. Unampa mtu fahari aliyekuwa duni. Watu wakiusikia habari hiyo njema ya Yesu wanakimbilia na kujiingiza kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa bila nguvu, ndio maana ukishangaa mtu mwenye nguvu utaona bidii kanisani, bidii katika maombi, bidii katika neno, bidii katika mambo ya Mungu, bidii, bidii, hasimamiwi, hasukumwi, habembelezwi. Leo ukimkuta mtu wa kiroho anaamrishwa tu kama kijeshi, alafu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi je, ukifosiwa mahali utakaponung'unika, kuonyesha nguvu zako ni chache. Paulo anaongea anasema, chakula kigumu ni cha watu wazima waliozoezwa kutumiwa. Chakula kigumu ni nini? Maana yake ameweza kuambiwa maneno magumu, bado akastahimili, bado akasonga mbele tena kwa furaha, bado akayavumilia hata kama inaumiza. Tuko pamoja? Ni mtu mzima.
Hata akiambiwa neno gumu kulitenda atalifanya. Naona kwa nini? Ni mtu mzima, anakuwa. Umesikia kwamba yule anasema akaongezeka nguvu roho, akaongezeka nguvu, jinsi kuwa na uwezo kuyabeba mambo ya Mungu hata mazito mengine na kama moto kunashikilia mpaka inapofika imetulia. Jessica anasema majaribu mengine yanawapata kama moto. Je, unatupa unakwepa? Hamna. Nawaambia siku moja Petro, inaonyesha historia kwamba Petro wakati umefika wakati wa kuuawa kwake, amekamatwa Rumi, achinjwe auawe, akatoroka usiku, anakimbia kwenda Yerusalemu. Katikati nje anatembea, anarudi Yerusalemu, toroka, amefaulu kutoka, akakutana na Yesu. Yesu anatoka Yerusalemu anaenda alikotoka. Ghafla Petro anashtuka, huyu Yesu, Bwana unakwenda wapi? Anasema naenda Rumi kusulubiwa mara ya pili, maana wewe umekimbia, kwa mimi naenda kusulubiwa mara ya pili, maana umekataa msalaba. Pale pale Petro akarudi, Bwana wangu nisamehe. Kageuka anarudi Rumi kwenda kuingia jela tena, maana alikuwa anakataa msalaba. Ukikataa msalaba, ufalme wa Mungu umekushinda. Njia hii ya msalaba imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi, na tunashinda katika dhiki zile, na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Tunaingia katika dhiki ile pamoja na Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu Baba. Kwa tunapita katika kila dhiki na kila tatizo pamoja na Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunapita pamoja, tunaumizwa pamoja, tunateseka pamoja. Sasa alisema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hakusema wakati wa majaribu hamtasitakuwepo, mkimaliza majaribu alafu nitakuja. Hakusema. Sasa nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amesema nitakuwa ndani yako na mimi na wewe ndani yangu. Kwa tunapoingia kwenye majaribu tunaingia tukiwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yetu. Kwa tunaingia pamoja. Ndio maana hatuwezi kukimbia. La msingi ni kukusanya nguvu, kukua, kuongezeka katika nguvu za Mungu. Kuongezeka nguvu rohoni ni kitu cha lazima. Na tunapoanza kuongezeka nguvu rohoni, tunakuwa na uwezo wa kupita popote anaponguruma shetani, tunapita kwa ujasiri. Shetani anapiga kelele kabisa za vitisho, tunamkabili tu, tunamwambia tunakuja, tunapita hapo hapo unapopiga kelele, anapisha pembeni, tunapita. Faida yake tunakuwa na Yesu wakati wote wa majaribu, wakati wote. Tuko pamoja? Lazima ukusanye nguvu. Mathayo 11, Mathayo 11:12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Wenye nguvu wanauteka ufalme. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wauteka. Wauteka, wanapambana mpaka wanaupata. Yaani maisha ya kimungu wanayaweza kuyaishi, wanayamudu, hata ile kwa upinzani mkali, Wanamudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapata kudumu na kutembea kwa ukamilifu wa kudhihirisha maisha ya Kristo wazi wazi. Narudia kusema mstari, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni, utawala wa kimbingu hupatikana kwa nguvu. Sasa kama una nguvu utaupataje? Ndio maana unahitaji kukusanya nguvu, unahitaji kukua katika nguvu. Na katika Matendo 1 mstari wa 8 Yesu alisema mtapokea nguvu. Sasa zile nguvu tukishazipokea zinahitaji kukua, kukua kutoka pale ulipopokea, kuongezeka nguvu, kuongezeka nguvu roho, kuongezeka nguvu roho, kuongezeka nguvu roho. Sio nimejazwa Roho Mtakatifu na neno kwa lugha mwisho, hamna. Lazima ongezeke nguvu roho, lazima ongezeke nguvu kila siku. Ongezeke. Kwa nini? Kila siku shetani huanzisha mbinu mpya, huja na majeshi mengine. Aliambiwa nabii mtumishi wa Mungu mfalme mmoja kwamba umemshinda mfalme huyu sasa, ni sawa umeshinda, lakini mwakani amejipanga upya. Kama alikuwa na jeshi la watu 1000, ujue atakuwa na 10,000 kwa kukusanya nguvu. Kadri unavyoshinda ndivyo shetani anakuja kujipanga upya. Ukishinda leo anaenda kujipanga upya. Ukishinda leo anaenda kujipanga upya. Ukishinda leo anaenda kujipanga upya, sio mwisho. Ndio maana ukishashinda leo usistarehe ukasema sasa nimeshinda basi mambo yamekwisha, utakuwa unajidanganya. Ndio maana wengine alikuwa na shida, amepata shida ilimuondoka, anaacha kuomba, anaacha kumpenda Mungu, anaacha kufuata mambo ya Mungu, anaacha kujishughulisha na Mungu, ana relax. Shetani anakuja kama gharika, anamfunikiza. Kawaida katika vita lazima ukishateka, lazima uweke ulinzi. Huwezi kuteka alafu kufikiri vitu vitakuwa salama. Lazima ulinde, lazima ulinzi. Ulinzi wa kwanza ni kujiongezea nguvu, kuchochea, kujilimbikizia nguvu, kuongeza. Na huko unafuatilia jeshi, hata falme za dunia, hata falme za dunia. Ufalme wenye akili unafuatilia maisha, mwenendo wa nchi zingine. Unaenenda, unaangalia mwenendo wa majirani zake, nyendo zake, wanafanya nini na mataifa mengine wanafanya nini. Anajua kabisa, anagundua kwamba mataifa mengine yanaongeza silaha. Sema hawa kama wanaongeza silaha, usifikiri bure, kuna kitu. Lazima na mimi nijipange, niongeze silaha. Wewe unaendelea kukaa na silaha ya juzi, na kumbe jamaa limejipanga sasa, linakuja kukufyatua siku moja, kuzimika kama expel ya mpya chini. Una silaha za zamani. Usijue kwamba shetani anajipanga kila leo kwamba nimemshinda hapo, ngoja kesho. Ndio maana upaswi kulala. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ibilisi yuko wakati wote. Nitawezaje kumrudisha huyu mwanamke? Nitawezaje kumwangusha huyu kijana? Nitawezaje kumwangusha huyu baba huyu, kumdondosha abukie madhambi? Nitawezaje? Wanatafuta na kaa vikao vyake, anatafuta mbinu kila siku. Wakati unafikiri kuko kimya, anashughulika yeye. Ndio maana Mungu halali wala sinzii. Ndio maana Biblia inasema kesheni, maana yake muwe macho, msilale msinzie hapo. Angalia shetani, movement zake, mwendo wa shetani. Shetani anafanya nini sasa?
Vitu gani vinatokea sasa? Nifanye nini kukabiliana nao? Hali gani zinatokea sasa? Watu wanaendaje sasa? Kuna mambo gani yanatokea sasa? Nifanye nini sasa ili kukabili na hali hizi zinazokuja? Hiyo ndio maisha ya mtu wa Mungu anayekuwa anaongezeka nguvu katika roho. Unajua ule uwezo wa ufahamu ni nguvu. Ile akili ya uwezo kujua hila za shetani na mbinu ya kuzishinda ni nguvu. Tuko pamoja? Tunapozungumza nguvu, ina upana mkubwa. Ukiwa na akili ya ufahamu wa kupambanua na kutafsiri mazingira, hiyo ni nguvu. Manake utakuwa na majibu ya kurekebisha na mazingira. Lakini kama huna uwezo wa kutambua na kupambanua, maanake ni dhaifu. Kwa hiyo mazingira yatakumaliza. Ule uwezo wa ufahamu na ujuzi wa kupambanua mambo na kuyasoma katika hali halisi iliyo yake yatosha kushinda vita, kwa sababu unajua kitu cha kutumia kumaliza. Lakini usipojua utavamiwa tu, utabaki kutupa tupa mikono, na hata jinsi ya kutoka huwezi, utamalizwa hapo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ukue katika nguvu za Mungu. Ukue. Anasema mtoto akakua, akaongezeka nguvu roho. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana. Tunabadilishwa, manake tunaongezeka, tunaongezeka nguvu ya Mungu. Na tunapoongezeka nguvu ya Mungu tunafanya mambo ya ajabu, na yale mambo ya ajabu ndio inatupa kutukuzwa, ndio inasababisha watu kushangaa na shetani kunywea. Kwa sababu unakuta kwamba mahali fulani pengine ungezidi kudhaifu, unabadilika kutoka hatua moja nyingine, uwezo mmoja kwenda uwezo mwingine, nguvu kwenda nguvu. Sasa nguvu zinapotenda kazi ndani yako, udhihirisho wa Mungu unaonekana kule, ndio utukufu wake, kazi zake, matendo yake yanaonyesha ukuu wake na uwezo wake. Sasa kadri ambavyo maisha yako yanavyozidi kuwa na ushindi, unaonyesha jinsi unavyokuwa rohoni na kutawala vizuizi vya kukufanya usikue na kubadilika. Katika Warumi 1:17 maandiko yanasema kwamba tunatoka imani hadi imani. Kwa imani inakuzwa na nguvu iliyo ndani yetu, nguvu ya Mungu. Imani inakuwa kutoka moja hatua moja kwenda nyingine, maana yake uwezo unaongezeka, msimamo unaongezeka, ushindi unaongezeka, mafanikio yanaongezeka, kufaulu kunaongezeka, kuweza kunaongezeka. Unakuwa na uwezo, ulikuwa na uwezo mdogo, unakuwa na uwezo mkubwa. Ulikuwa na shida kidogo, unaweza kushinda sana. Ulikuwa unatatanika na mambo fulani, sasa hutataniki nayo tena. Ulikuwa unalizwa na vitu vidogo, leo hulii tena. Kwa nini? Unabadilika, unatoka hatua moja kwenda nyingine ya mbele, unakuwa. Mwisho ndio maana unaanza kufika ambapo majaribu kwako unajua ni kitu cha kawaida. Kwani nifikiri Tuishije bila majaribu? Ndio maana Ayubu anamwambia mke wake, anasema, je, tupate mema kwa Mungu wala si mabaya? Na wewe umekuwa kama wanawake hao wasiomcha Mungu, wasiojua kwamba kwa Mungu kunaweza kutokea mambo ya tofauti tofauti. Kwa nini? Wakati mwingine Mungu anataka kupima aone kilichomo, kweli unampenda, au akikupima akitupa jambo utaropoka maneno mengi ya kushangaza mpaka watu wanasema la, huyu tulifikia ameokoka, ona alivyoropoka hapa. Kumbe Mungu alichokonyoa tu kilichomo moyoni, maana watu wakiona kila mmoja amefunika, amevaa koti. Sasa chokonyoa moyo wake uone atakapolipuka, uone atakapotoa mambo ya kushangaza, mpaka unasema ah, huyu ameokoka kweli. Mungu amechokonyoa kidogo kuonyesha watu muone, lakini yule akichokonyoa yumo tu, kama hajachokonyolewa. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Nguvu za kiroho, na nguvu za kiroho tunazipata kwa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuchochea maombi, kuchochea neno la Mungu, kulisoma, kuchochea, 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 kuchochea. Lazima ujenge tabia ya mazoezi kwa mambo ya kiroho, mazoezi. Ili jambo liwe tabia yako, lazima ulifanyie mazoea, ulifanye tena na tena na tena na tena na tena, mwisho linashika, sio mara moja, ili usilisahau tena na tena. Ndio maana Biblia inasema soma sana, kwa maana gani? Kule kupitia maneno ya Mungu kila wakati, mwisho yanaanza kukaa, yanaanza kukaa moyoni, yanaanza kukaa akilini, alafu yanaanza kuwa sehemu yako. Sasa unapoanza kuyafanya, inaanza kuwa tabia yako. Mbona tabia yake saa hizi huwezi kumkuta. Tabia yake saa hizi ni kuomba, yuko kwenye maombi. Saa hizi huyu huwezi kumpata, saa hizi anasoma na Mungu, amejifungia mahali. Ni tabia yake, lakini ameijenga kwa muda wa kutosha, kwa kulazimisha. Watu wengine wanafikiri nikitaka kuomba maombi basi yawe rahisi. Hapana, yatazuiwa. Utashangaa wakati ulipokuwa uombi ulikuwa na nguvu, unasema niingie kwenye maombi, unasikia mwili unanyong'onyea, unanyong'onyea. Kwa nini? Upinzani. Adui yuko hapo hapo, ndio utagundua kwamba kumbe adui yuko hapo hapo, hayuko mbali. Unashangaa, umekaa tunaongea hivi, hamna usingizi. Nenda kupiga magoti, usingizi. Nenda soma Biblia, usingizi. Ukiacha kusoma Biblia, hamna usingizi. Hii inatosha kuonyesha kwamba kumbe Ibilisi yuko hapa. Sasa nataka kumuonyesha kwamba sisinzii wala silali. Nachukua hatua kali. Shetani sio kumbembeleza, sio maisha yale mabovu, sio ya kuendeleza, sio ya kuendekeza. Mchungaji, mimi nashindwa kuomba. Sasa tufanyeje? Tukushikilie, tufungue na kuomba. Omba. Lazima uamue. Kama vile unaanza kuamua kutafuta fedha, unaamua kutafuta kukopa, unasema nikakope kwa fulani, unafikiri nafikiri fulani anaweza kunikopesha, naondoka kwenda kukopa. Sasa hakuna mtu anasema yaani njaa inanisumbua lakini sijui basi, yaani ndio inamchukua njaa inanisumbua. La, tafuta ufumbuzi wa njaa. Tuko pamoja? Ukue kiroho. Usiendekeze udhaifu. Lazimisha kumtafuta Mungu. Nasema lazimisha kumtafuta Mungu. Tumesema mara nyingi kwamba neema ya Mungu imefunua inatufundisha kukataa ubaya, kukataa udhaifu, kukataa kutokuomba, kukataa kutokusoma na Mungu, Kukataa kutokwenda kanisani, kukataa, kukataa, kukataa. Lazima ukatae. Usipokataa vitakaa. Kama mtu mmoja anasema, inzi bwana unanisumbua. Analegea kwa mwisho anatoa kwenye vidole. Inzi jamani. Mwisho anatoa mpaka mdomoni. Wakisumbua tu, chukua hata tambara anza kuwafukuza. Kama una hela ya kununua expert. Watu wanatafuta mpaka dawa. Inzi kwa vipi, wanatoka wapi? Unakula anatoa kwenye ugali. Ya, na wenzi hapo ndani wengi sana jamaa. Unaona, ona sasa waliposimama juu ya ugali sasa. Watasimama mpaka watataga mayai, wataangua, wataziana na watoto. Anasema tumepata rafiki yetu. Shetani, usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi mwanamke. Usimpe ibilisi nafasi msichana, vulana, baba. Usimpe ibilisi nafasi. Hata jambo lolote nyumbani linalotokea linalosumbua, usilipe nafasi. Chukua hatua. Pambana nao. Waambie hata kama itachukua mwezi tutapambana tu. Hata kama itachukua miaka tutapambana tu. Mimi na wewe mpaka tutaona tunashinda. Huku ukiwa na imani kwamba mimi ushindi ni wangu tu. Maana Yesu alishashinda. Una habari kwamba shetani hana uhakika wa kushinda. Shetani hana uhakika wa kushinda. Anajaribu. Akishinda, akifanikiwa na furahi kweli, yaani tumefaulu. Hii ni ajabu. Huyu sio kufaulu huyu. Tumefaulu. Subiani tumefaulu. Tumefaulu mheshimiwa. Tumemfaulu mwanamke. Kwa kweli leo tumefanikiwa. Ni muujiza. Nao wana muujiza huko. Kwa nini? Wewe si wa kushindwa. Huwezi kushindwa ndani, unamhuzunisha shetani, malaika, Roho Mtakatifu unaposhindwa huwa anainama kichwa na kufumba macho. Anapoona unalegea anahuzunika. Ndio maana anasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa nini? Uzembe unamhuzunisha, kunyong'onyea kunamhuzunisha, kunung'unika kunamhuzunisha, kulalamika kunamhuzunisha. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu amekuja kufanya kutoa nguvu ili vile vya kuhuzunisha visikuhuzunishe, visifaulu. Kwa anataka umpe kasi. Ndio maana tukusukuma twende kuomba, ukubali. Utasikia ndani omba, lakini mwili ni dhaifu. Waambie lazima utaomba wewe mwili. Kama ukubali mimi ndio Bwana wako, lazima uombe leo. Tena kama uombe kesho huli. Tafadhali uachie leo uombe, kwa sababu kesho usipokubali kuomba leo, kesho na waambie hakuna kunywa chai, hakuna ugali mpaka kesho kutwa. Sasa chagua, utashangaa basi tuombe kwa nini? Wewe unaendekeza mwili. Watu wengine wana mbinu. Wale walikuwa wanasoma zamani vitabu wakisinzia, walikuwa wanaleta ndoo ya maji wanaweka miguu ndani. Sawa? Ni mbinu ya nini? Usingizi usije asome, lazima analazimisha asome ili afaulu. Tuko pamoja? Mwingine anaamua kabisa, ngoja naanza kusinzia, ngoja nikaoge. Alafu nioge nizunguke zunguke nje, alafu nije tena kwenye kitabu. Kwa nini nataka kufaulu? Lakini kuja kwa Mungu, yaani nisikia mchovu. Kumbe shetani amekukalia. Kwani situmie mbinu hizo? Mwambia kumbe leo nasinzia, naweka miguu. Hebu leta maji ya barafu kidogo kayapoze kwenye ubaridi. Nitumbukize humo, kila nikianza kuomba unasinzia, tumbukiza miguu.
Alafu naanza kuomba na kwa neno kwamba mbona utasikia dakika 5 tu usingizi hamna. Yule ni shetani tu. Na mwili lazima ukubali. Ukiuzoeza mwili utashangaa. Utafanya maajabu. Watu wengi wanapenda silaha, wanapenda urahisi wa kupata vibaraka vya rahisi rahisi. Ndio maana wametokea wahubiri wa uongo. Sasa mwisho wahubiri wa uongo wanapora kupora hela. Weka 500,000 kwenye bahasha. Alafu maombi yenyewe haendi, anaenda kwa Dagoni. Unaelewa Dagoni? Mungu wa mashetani. Anaenda kupiga ramli huko ili hela ziongezeke. Manabii wa uongo watakutengenezea vitu vya bandia kuongeza kwamba vitaleta matokeo. Vini macho vile vya pepo vitatokea, lakini ndio kujazwa maroho ya upotofu na kuangamiza moyo wako, kujaza ugumu na uzembe wa kuomba. Waangalie wanaopenda kupenda kuombea wewe na pesa, hawaombi, zinaomba pesa zao. Sasa nani anakuambia pesa zinaomba? Tuko pamoja? Mungu anataka wewe ndio useme na Mungu. Ndio maana maombi ni mazungumzo na Mungu na mtu. Tuko pamoja? Alafu Mungu anataka awasiliane na mtu mwenyewe, sio awasiliane kupitia mtu mwingine. Mtu mwingine ni nyongeza tu, lakini wewe mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwomba Mungu kisha okoka, maana unayo amri, una haki ya kwenda mbele ya Mungu wewe, sio mtume wala sio nabii, sio mchungaji. Tukishajaa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana, tumeokoka sasa, tunaishi maisha matakatifu, tuna haki ya kwenda mbele ya Mungu sisi wenyewe. Mwingine kama mchungaji anaongeza nyongeza tu pale, lakini mimi niko mstari wa mbele, kwa sababu maisha yangu mimi ndio najua zaidi, na tabu nilizo nazo ndani ya roho yangu najua zaidi kuliko mwingine yote. Kwa lazima niombe, sio ningojee watu waniombee. Niweke pesa kwenye bahasha, sijui milioni ngapi. Una ugonjwa gani? Ana ugonjwa au ugonjwa milioni 3. Hakikisha weka milioni 3, vinginevyo hautoki. Unaenda kutafuta hela milioni 3. Nyingine mpaka hata zimeisha, unakopa, unabaki madudu. Jamaa anaweka mfukoni, anaondoka zake. Anakwenda kwenye madhabahu za kishetani. Mmoja juzi alikuwa naomba, wakati wa maombi haya alikuwa anaambiwa kwamba mtu yule si salama. Alikuwa anabisha sana, amemwingia mtu mpaka kwenye moyo. Sasa katika maombi haya juzi tulipomaliza, anaomba kweli, kasikia anamletea yule mtu aliyemwamini anapoabudu na madhabahu yake ilivyo, ndipo akaanza kutubu kwa machozi na kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tafute Mungu, atakujulisha habari zako, atakufunulia mapenzi yako, atakujibu sahihi. Kuwa katika roho, kuongezeka nguvu. Nimesema kwa neno la Mungu, nisome maandiko ya mwisho tuombe. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Wekeni mbali uovu wote na hila yote, usiwe na hila yoyote moyoni, na unafiki wa kujifanya unampenda Mungu kumbe ndani wewe ni mwovu, na husuda na masingizio yote. 2, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, mpate kuukulia wokovu. Tafuta neno la Mungu, tamani la Mungu. Anasema tamani maziwa ya akili. Maziwa ya akili ni neno la Mungu, ni maziwa ya akili ya kiroho. Yesu anamwambia mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kile kitokalo kinywani mwa Mungu. Mtu wa rohoni, mtoto wa kiroho anakunywa maziwa ambayo ni neno la Mungu. Ulitamani liwe rafiki yako.
Katika Wakolosai 3:13 nasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwenu, katika hekima yote mkisemezana, katika hekima yote, unasikia? Likae katika hekima yote, yani katika ufahamu wa kutosha. Zaburi niliyosoma 105, mtafuteni Bwana na nguvu zake, mtafuteni uso wake. Msimamo.